Kwanza nikupongeze Maria kwa kuwa na ujasiri huu wa kuendelea kutetea na kusimama kila wakati, hata pale ambapo mazingira yanakuwa yanaonyesha kabisa kwamba mtu yeyote angeweza kukata tamaa, lakini umekuwa na hiyo consistency kwa kweli, hilo unastahili kupongezwa sana sana.
Asante.
Lakini nampongeza Mshabaha pia kwa zile taarifa zake za kila mara ambazo amekuwa akitoa yaliyojiri. Kwanza nitaanza na hilo ambalo ulikuwa unauliza. Sisi wanasheria wa serikali, serikali yoyote ile ambayo ina haifati utawala wa sheria huwa inatafuta namna au inatumia mbinu inayoweza ili kuweza kuwagawanya. Nasema una divide and rule, unagawanya ili uweze kutawala. Ndicho ambacho serikali ilifanya. Serikali iliwatoa wanasheria wa serikali ili wawe na chama chao, ili at least kutenganisha kati ya wanasheria wa serikali na wanasheria ambao wako kwenye private sector huko. Na lengo kuu, Maria, ukishakuwa na Tanganyika Law Society ambayo ina umoja na ina nguvu, inakuwa ni threat kwa serikali kokote kule. Adolf Hitler wakati anaingia madarakani alitoa statement moja akasema, "I'll make sure that all lawyers feel ashamed for being lawyers." Alikuwa na target wanasheria, na ndio maana uchaguzi wetu wa wanasheria unakuwa na figisu, unakuwa na mambo mengi, watu wanaletwa, hata ambao pesa tumepata taarifa kwamba kulikuwa na pesa ambazo zilikuwa kulikuwa hakuna pesa, lakini waliambiwa wakurugenzi kwamba wajitahidi ili hao watu waweze kuhudhuria kwenye mkutano. Sasa nirudi kwenye swali lako. Watu wanasheria wa serikali ambao wanaruhusiwa kupiga kura ni wale ambao wanalipia kitu kinaitwa notary. Hawa practice, lakini wanalipia notary, yani wanalipia hela kidogo kwa ajili ya ku maintain membership. Wanaitwa non-practicing members. Ni non-practicing members, lakini wanalipia na ada yao ni kidogo sana. Nafikiri kama ni 40,000 hivi kama sikosei, kwa yule ambaye ni non-practicing members, ili kwa ajili ya kumaintain wanachama wake. Kwa sasa wale ndio ambaye ikifika kipindi cha uchaguzi walio wengi wanalipiwa ili kukimbiza kuja waje kwenye uchaguzi. Hao non-practicing hao au practicing hao, I mean non-practicing hao ndio ambao wanalipiwaga hao,
Non-practicing, yani kwa maana
na
hawaendelei na fani ya kisheria katika sekta binafsi, si ndio manake?
awaendelee katika sekta binafsi, lakini huwa wanalipia membership fees ambayo ile sasa wanaitwa ni non-practicing, lakini wanalipa hela kidogo sana, ni tofauti na sisi tunaolipa ambao tuna practice. Kwa hiyo ni 40,000 nakumbuka. Kwa hiyo ile ikifika kipindi kama hiki, walio wengi si wanakuwa hawajalipia. Kwa hiyo ndo wanaambiwa lipieni, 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 na wako kama 700 hivi, if I'm not mistaken, wako 700. Ni namba kubwa, sio namba ndogo actually, ni namba kubwa. Ndio hao ambao huwa wanaletwa sasa kwa ajili ya kuja kupiga hizi kura. Lakini tumepata pia taarifa kwamba walipewa maelekezo indirectly, yani hawakuwa wanaambiwa directly kwamba mkampigie fulani, lakini walikuwa wanaambiwa, nafikiri mnajua msimamo wa serikali huko mnakokwenda, kwa sababu wengine ni marafiki zetu tunaongea tu. Kwa nao wanasema kwamba tulikuwa na kikao na tukaambiwa hivyo kwamba nafikiri mnajua msimamo wa serikali ni wa namna gani. Na Maria, nikwambie kwamba tunapoongelea utawala wa sheria ni kwa serikali ambayo ina mambo mengi maovu, hawezi kutaka mtu mwenye msimamo kwenye chama cha wanasheria hata siku moja. Kwa hiyo watatumia propaganda, watatumia kila kitu, na ili mradi tu kuhakikisha kwamba lile la kwao wanalolitaka limefanikiwa. I'll give you an example. Leo tulikuwa na baadhi ya watu huko, eti mtu anaongea anasema hatutaki chama chetu kiwe ni chama cha wanaharakati. And you ask yourself a question, hem, niambie, kuwa mwanaharakati kuna dhambi gani? Yani, au kwa mfano huyu Mwabukusi ambaye anagombea Kosa lake ni nini? Dhambi yake ni nini? Alichokifanya ambacho kinaashiria kwamba huyu hawezi kuendesha TLS ni nini? Ni kwa sababu ya kusema ukweli. Kwa hiyo ina maana if you decide to say the truth, you become the enemy of the state. Why? Kwa sababu hakuna utawala wa sheria. Unaweza ukajiuliza swali, for example, I ask myself this question several times. Una rais ambaye anaunda haki jinai, anaunda tume ya haki jinai ili kuweza kutengeneza system nzuri ya haki jinai. Lakini najiuliza Maria, mtu yeyote mwenye akili timamu, any person ambaye anatumia akili timamu na anaweza kuona mbele, huwezi kuunda haki jinai ukategemea positive results, kwa sababu hii haki jinai wanaotekeleza hizi haki jinai walio wengi ni watu ambao wanaendeshwa na politicians. Tunapoongelea mifumo tunaongelea kuanzia rais, tunaongelea mahakama, tunaongea na bunge. Kwa hiyo unataka utengeneze haki jinai, lakini kesho kukiwa na uchaguzi unaweza ukamwagiza mtu kwamba nenda kakamate au kafanye hivi. Yaani unamwagiza mtu afanye kitu ambacho ni tofauti na kile ambacho umekitengeneza wewe mwenyewe, alafu kesho unataka atende kilicho chema. Una wabunge kule ambao wako kule wako visivyo halali, alafu kesho unategemea huyo mtu uje umwambie huyu wa haki jinai kwamba unatakiwa haki jinai zifuatwe, ufuate procedure zote za ukamataji. Kwa hiyo unatengeneza haki jinai kwa TANAPA kwa sababu na wao wanakamata kule poaching hizo. Utengeneze haki jinai hao watu wa madawa. Utengeneze mfumo mzuri wa haki jinai kwa PCCB, uje polisi, kwa sababu hizi zote ni taasisi ambazo zinakamata na kupeleka na zinapeleka mahakamani watu. Halafu hawa unawaambia tunataka kuwe na procedure nzuri za ukamataji pamoja na kufikisha mahakamani na utaratibu zote za haki zifuatwe. Lakini huku kwingine mfumo limebaki vile vile. Wakitaka ya kwao yale ambayo wanayataka Maria, kwamba sasa sisi Maria tunataka haki jinai sifuatwe, wataamua hivyo. Alafu wakishaamua hivyo itatekelezwa. Alafu huyu ambaye ametekeleza kesho unataka umwambie a comply na hiyo haki jinai. It is practically impossible, haiwezekani hata kidogo. Kama tuna nia ya kutengeneza haki jinai, tuanze na mfumo wa nchi ili at least kuwe na checks and balance inayoeleweka kwamba kukitokea kuna jambo limefanyika, mahakama inaweza kasema no, this is not right. Kikitokea hiki kimefanyika huku bungeni, bado mtu akienda mahakamani atapata haki, ili at least sasa tuseme tuna haki jinai. Sasa back to TLS. Maria, tuna shida moja sasa hivi tunayopambana, sijui nasikika?
Ndio, unasikika. Yaani hapa napambana, nataka kupata hiyo sheria walionyofoa huko kwa Attorney General, lakini unasikika, endelea.
Kinachotokea hapa sasa hivi tulichonacho, problem tulionayo hapa kwenye uchaguzi, tuna problem mbili. Ukiachilia hawa wanasheria wa serikali tunaowazungumza, lakini tuna watu ndani ya chama chetu wenyewe ambao wanamuona Mwabukusi ni threat. Kwa sababu Maria, tunapokuwa tuna huisha leseni zetu huwa tunachanga, tunatoa michango yetu. Kwa ile michango kuna mahali inapelekwa inafanyiwa matumizi. Na kama unavyoelewa, watu wana hofu kwamba akienda Mwabukusi yamkini mambo yao yanaweza asiende vizuri. Nilikwambia last time kwamba kwa hiyo tuna sehemu mbili. Tuna watu ambao ambao hawamtaki Mwabukusi kwa sababu ya personal gain, alafu kuna hawa sasa ambazo ni external factors kama wanasheria wa serikali na watu wengine ambao ndo tunaendelea kupambana nao. Lakini I can assure you, tangia jana tuko kwenye mkutano, tumetulia, tunaendelea vizuri na kwa imani ni kuhakikishia Maria, kesho tutatoka na kishindo kizuri kabisa. Nimeshaangalia upepo, tumeshaangalia, tumefanya calculation zote na tunaangalia na namna ambavyo watu wengine tumekuwa tukijitahidi. I believe, nina imani kabisa kwamba hatutawaangusha Watanzania wengi ambao wamekuwa na imani na hiki chama chetu kwa muda mrefu, na ni kweli it's a high time tukirudisha chama kuwa na relevance. Hatuwezi kuwa na chama ambacho kinatokea kitu kibaya kwenye jamii, Na serikali imefanya kitu kibaya, halafu hatuoni tamko likitolewa na chama kwamba this is not right. Yani ile mantiki ya kuwa na kile chama inakuwa haipo kabisa. Kwa hiyo nadhani Maria, sisi tutapambana vizuri kwa siku ya kesho, tutaamka asubuhi kwa ajili ya kwenda kupiga kura na tutasimamia kura zetu vizuri kabisa. Tutakuwepo hapo tangia asubuhi kuangalia kura zinavyohesabiwa. Na bahati nzuri mimi ni kati ya msimamizi wa hizo kura. Kwa hiyo ninaamini kabisa mwisho wa siku tutatoka na kitu kizuri cha pamoja. Muendelee kutuombea tu, kwa sababu pia tunaona kuna nguvu kubwa sana ambayo inatumika ambayo hatuelewi imetoka wapi, lakini yote mema, yana yote ni heri. Na kwa hiyo kuhusiana na hiyo sheria uliyokuwa unasema Maria, hiyo ambayo imechomolewa, sijui ni sheria ipi ambayo umesema imechomolewa, ilikuwa ni GN namba ngapi ambayo wewe unaizungumzia?
563, no 83, sorry, 583B of 2022 ambayo ni hati ya uanzishwaji wa daftari la mawakili wa serikali ya mwaka 2022 ambayo inazungumzia sasa mawakili wa serikali jinsi ambavyo watawekwa na kitabu chao. Kwa hiyo sijajua sheria ambayo imewatenganisha ni ile ya TLS.
Sisi sheria mama ambayo ina regulate mawakili wote tunatumia hiyo section 21 na section 48 ambayo 41 ambazo ni Tanganyika Law Society.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wote hizi ni sheria vidogo hivi, lakini sheria ambayo tunatumia wote, na ndo maana hata utaratibu wa kuuisha leseni hizo non practicing na practicing ziko kwenye sheria yetu ya Tanganyika Law Society.
Ndio. Ndio. Okay.
Hiyo ndo ambayo yes, ndo inayo regulate wanasheria wote regardless ni wa serikali au sio wa serikali. Sasa walipokuja kujitenga hawa wakatengeneza chama chao, ndo wakaanzisha hako KGN, lakini bado wako chini ya sheria mama ambayo ndo hiyo Tanganyika Law Society.
Oho, okay, sawa sawa. Kwa hiyo labda tu non practicing pia wana uwezo kwa sheria sasa hivi kupiga kura.
Yes, kwa sababu ili uwe non-practicing member, ili uweze kupiga kura ni lazima uwe unalipia ile ada ya wanachama, yaani kuendelea kulipia kale kaada chako kwa wanachama ambako ni kadogo. Tunajua hau practice, lakini kuna hela unatakiwa kulipia. Sasa wengine huwa wanalipia miaka yote, huwa wanalipia, na hao ndo wanaoruhusiwa kupiga kura. Sasa wale kabisa ambao hawalipii, hao ndo ambao hawaruhusiwi.
Sasa na mtu akiuisha, alafu mtu akiuisha kama ameuisha juzi tu na alikuwa hajawahi kuwa na leseni hiyo.
Lakini pia sio wanasheria wote anapata sifa,
Aha, okay. Kwa hiyo ndio maana wanalipiwa. Tumeambiwa kwamba kuna pesa, wanaambiwa walipiwe haraka haraka.
anapata sifa, ndio maana wanalipiwa, yes. Na ada yao ni ndogo sana, sio kama sisi wengine huko. Ada yao inakuwa ni ndogo. I get 40K. Kwa hiyo anyone can afford it. Kama anakuwa na nia yake ya kuja kutekeleza mambo yake, anaweza ku afford tu kulipia hiyo 40K, sio issue sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hao ndo ambao hao ndo ambao
Na ile ya wanafunzi pia, hata wanafunzi au wale ambao internship wanaruhusiwa.
Wanafunzi wa
Wanafunzi yani kwa wale ambao bado wako kwenye practice, yani kwenye internship.
ambao wako hapana, wale hawaruhusiwi kwa sababu wanakuwa bado hawajaapishwa.
Hawaruhusiwi.
Yes.
Okay.
Lazima waapishwe kwa wakili ndo unakuwa unaruhusiwa na uweze kuuisha na leseni pia.
Oh, wonderful. Sawa sawa. Sawa sawa. Nashukuru. Sijui kama kuna mtu ambaye ana mic ana swali, Mshabana na wengine.
Yes.
Hiyo najua unaamka kesho asubuhi sana, nimeona uchaguzi unaanza saa 12. Kwa hiyo najua kila mtu atakuwa yuko macho kabisa na mtakuwa mko tayari kuanza shughuli yenu.
Kabisa kabisa kabisa.
Basi KJ naona una mkono haraka haraka, uliza basi ili constitutional reform aweze kupumzika.
Sio swali search. Mi ningeomba kwanza na Mungu awajalie waamke salama na wawe imara. Naomba na wasisitiza nyie mnaosimamia, mjitahidi sana mkuelewa kwamba sasa hivi bunge letu ndo kama mnavyoona changamoto. Tukirudi mahakama zetu ni changamoto. Nyinyi ndio watu ambao tunawategemea. At least tuwe na taasisi ambayo itakuwa strong Haitokuwa na ni double standard kwenye maamuzi, kwenye kusimamia haki. Ndo nyinyi tunaowategemea tuliobakia sasa hivi.